I go by the name Romy Joas. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kutokea Cheni TV Online ambacho kinakujia daily kwa updates tofauti nzuri na za kufurahisha. E bana, leo tuko katika Vikings Night ambayo imeandaliwa na Rooftop chini ya Petit Mane wa Kuache ama Batiki yao wengi wao mnavyomjua ama nini. Kuna mengi ya kufurahisha bwana, unaweza kuenjoy. Kaa na sisi usitoke. This is Cheni TV. Hala.
Na mpenzi wangu Sea, ujue Sea nakupenda sana. Tucheze wote, twende tucheze. Naomba njoo tucheze.
Wema, mambo vipi?
Safi mzima kabisa,
Uko safi eh? Ulimisi nini kutoka kwa watu ambao umekuja kuwashuhudia siku ya leo?
mziki mzuri.
Okay?
Yes.
Na unawazungumziaje maybe kutokana na hawajaimba kipindi kirefu lakini sasa hivi wamerudi?
Well, kutokuimba kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna sababu, kwa sababu walikuwa wamefunga obviously. Na tokea wameingia ndani nyimbo zao zimekuwa ziko kwenye masikio yetu, tumekuwa nazo na mpaka hapa tulipo bado tunazipenda. Ni nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo na tamani niwasikie tena kwa sababu nimewamisi sana. So yes, na ndio maana nimesema tunategemea kupata mziki mzuri.
Nilijidanganya nikakuacha wewe, leo Sepetu niko wapi? Nilijidanganya nikakuacha wewe, leo Sepetu niko wapi? Nakosa rafiki, mama na kayo kuhangaika sitaki tena, narudi kwako Sepetu nipone.
Well, kusupport Bongo Flava, mi nitajiongelea mimi, sijaanza kusupport leo wala jana. Nimeanza kusupport muda, so I don't know hizi mambo zinazoendelewa nyingine za kusema, watu wanasema. So siwezi nikawa nakanusha kila kitu ambacho mtu anasema au niseme this is right, this is wrong. Mi nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. So kuhusu sijui Bongo Movie kusupport, I don't know anything about it.
Okay, what's trending ni kwamba I mean, unataka kufunga ndoa na Diamond, ni kweli? Kina trend sana hiki kitu.
Nataka kufunga ndoa na Diamond lini?
Yes. Kina trend hiki kitu.
Well, whatever that's trending is not true. Haiwezi ikawa true.
Okay.
Everything that's trending is not true. Can I please have an interview?
Mawazo yangu yanaangamia, uko wapi Mungu wangu? Ninalia, kumbe ulikuwa unanisikia, unaniangalia wewe, likapotea tumaini langu, ila imani ikaingia.
E bana, niko na Queen of Stylist Tanzania, ni Wolper Stylish. Mambo Wolper?
Poa, mambo.
Safi, umependeza.
Asante.
Gauni kama hii kwako ni shilingi ngapi?
Ah, bei ndogo sana. Unajua mimi nafanya vitu bei rahisi kutokana na uchumi wetu. Unajua mambo yame
Imekaza kidogo vyuma.
mi sijui lakini nimesema tu.
Na ina kwenye matengenezo yake labda cost yake ni shilingi ngapi tofauti na kuuza ama viko equal kidogo?
Cost yake ni siku, tunachukua siku nyingi. Yeah, kwa hiyo nakuwaga naziandaa naziweka tu kama ikitokea event nini, kwa sababu hauwezi kutengeneza muda huo huo na kupata muda huo huo.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe na mpenzi wako mmeishia wapi?
Yupi?
The last guy ambaye anaimba alikuwa anasema amekupropose.
Ile mbona ni kazi na ilishaisha. Alafu tusha nini? Tushatoa. Ilikuwa ni nyimbo na imeshatoka mbona.
Okay.
Yeah.
Mnategemea nini kutokana na leo show ya Papii Kocha na mwanae? I mean Papii Kocha na babake.
Tunategemea mambo mengi kwa sababu tunampenda na tunamkubali, ndio maana tumekuja, right?
Unahisi mziki wa zamani ndio utakuwa kama wa sasa?
Ah, unaweza ukawa zaidi.
Okay.
Yeah, unaweza ukawa zaidi, yeah.
Naomba nisikuchoshe. Let you enjoy your day.
Thank you.
Sababu daima hayuko mbali yoyote.
Bana, niko na Aunt Ezekiel ama Mama Kuki. Mambo Auntie?
Poa, mambo.
Uko poa kabisa?
Poa kabisa.
Umejiandaje kwa usiku wa leo kusikiliza mziki mzuri?
Kiukweli na kitu kama kimuhemue hivi ili nione nini kimetokea, nini kitatokea, kwa sababu sijai kusikia kabisa wakiimba hao watu. Yeah.
Okay, for yani how much that excited kwamba unategemea kwamba watatoa na nyimbo mpya ama ni zile zile ambazo
Hicho ndo kikubwa ambacho nafikiria. Surprise ni kikubwa zaidi ambacho kiko akilini mwangu. Sidhani kama watakuwa wametuita hapa au wametukusanya hivi alafu wawe hawana kipya. Lazima watakuwa na vipya. Miaka ambayo wameenda huko ndani na kurudi, kuna vingi ambavyo wamevijenga, so kutakuwa na kipya tu lazima.
nje ya hiyo? Umeiona post ya Tunda siku ya leo?
Yes, nimeiona.
Unaizungumziaje post yake?
Mi binafsi naizungumzia ni kama mtoto ambaye alikosea na ameona kosa lake, amekiri kosa lake, so mi kama binadamu yameshapita hayo na sina neno naye tena.
Okay, na movie yako ambayo unaandaa short film unategemea kuitoa lini?
Mwezi wa 5.
Imekugharimu kiasi gani?
Sio hela nyingi sana kwa sababu ni short film, alafu nimefanya sehemu ambayo ni ya mandhari ya kijiji. Kwa hiyo kikubwa ni production na ile crew sana sana, lakini mazingira na nini sio pesa nyingi, ni kama 10 to 12 million.
Mtu akifanya movie hata kama ni mtoto mdogo analipwa. Je, Kuki umemlipa hela yake kwamba umemuingiza kwenye account?
Hiyo kweli sijamlipa.
Kwa nini hujamlipa? Au ni mtendee yake?
Naweza kusema sijamlipa as kumlipa, lakini kikubwa ambacho nimekifanya katika, sitaki kusema kingi, lakini katika birthday yake nataka nimpe kitu kikubwa sana. So ni kitu ambacho ni kama zawadi yake na ni kama asante kwa kile alichokifanya kwenye ile movie.
Okay, asante kwa muda wako.
Yeah, thank you.
Pengine wewe kama Petit unaweza ukatuambia labda ni kitu gani kwa mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi?
Ni kuna kitu ni special tena sana sana sana.
Kipi? Naomba kiweke wazi.
Sasa nawekaje wazi sasa hapa? Si show, si mnaenda, si mtaangalia, siku nikimaliza si mtajua ni kweli Petit alituambia kuna kitu special na tumekiona kitu special.
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitopashuka na hisi tunazoza, kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sita moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi maumivu, niliteseka na moyo wangu, mama mama masikini roho yangu. Tunaenda watoto sasa, nimpe nani?
Weka waka waka dunia ah, dunia ah. Pesa, magari, majumba, takataka zote. Rrrr, kidogo kwanza. Niliposema hapo pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, nikakumbuka hizi hela zangu hizi sitaki kuziacha. Hakuna nyingine huko.
Hii show tumeona umeandaa wewe, ni kuna watu nyuma yako ama ni wewe mwenyewe?
Ni kampuni yangu mimi ndio imeandaa show.
Rooftop ndio.
Yeah, Rooftop.
Umetumia kama gharama za shilingi ngapi kuandaa show nzima?
Hizo ni private zangu, nitaziweka siku nyingine.
And tunategemea kuwaona wasanii katika management yako.
Yeah, wengi sana lakini sijazungumzia kina Papi. Wakina Papi na management yao na watakuja tu wataitangaza siku rasmi.
Sipendi kuona ukinuna, ndio furaha yangu mie. Yaani penzi lako tamu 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 hatari. Unanikosha pale unavyonimulika nimulika bedi, yanikosa lale, umeniweza kabisa sijiwezi. I'm your passenger, passenger, I'm your passenger, passenger. I'm your passenger, passenger.
Kuna watu wanajiuliza sana kwamba urafiki na ushikaji wa Petit na Papi, hasa familia ya Ngoswe kwa ujumla, ulianzia, yani unajua hata waelewi sasa hivi nakuona unawezekana kuwa una background story ambayo unaweza kushare na sisi hapa tukajua, oh, ndo maana.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja Sinza kipindi hicho na mpaka anapata matatizo, yani Papi alikuwa ni kaka yangu sana, alikuwa ananichukua alipokuwa yuko Toti wapi, alikuwa ananichukua ananiingiza kwenye mabendi, mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho. Umeona eh? Matatizo yamewakumba vile, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nje kidogo, lakini nimerudi, nilifika, nilikwenda kumuona sio mara moja, mara kibao tu nilikwenda kumuona. Ni kwa hiyo ni ndugu yangu kabla hata hajapata matatizo na mpaka amepata matatizo na ametoka, still ni ndugu yangu.
Na mpenzi wangu Sea, ujue Sea nakupenda sana. Tucheze wote, twende tucheze. Naomba njoo tucheze.
Leo ndo mwanzo, ndo naanza. Kwa hiyo baadaye nitatoa msimamo wangu, lakini sasa hivi nipo kama solo artist.
Kwa hiyo una matarajio kujiunga kwenye kundi lolote baadaye?
Mungu akipenda baadaye.
Okay.
Na watu wategemee nini leo?
Mlisema mkitoka mtaimba gospel. Kuna tuendelee tutaona nyimbo za dini sana.
Gospel si mmeisikia? Waambie ni gospel. Yeah, kwa hiyo unachokiongea kishajibiwa.
Sawa, kwa hiyo kutakuwa na utaratibu wa kuimba nyimbo za dini hivyo hivyo au
Ndio maana tumeanza hiyo.
Bila Mungu hamna kitu kinachoendelea.
Ndio tumeanza hivyo.
Yeah.
Mbali na kuimba, lakini mlisema kwamba mtakuwa mnatangaza injili bure barabarani.
Hakuna mtu alisema tutatangaza injili barabarani.
Hiyo kidogo haijakaa sawa. Hiyo haijakaa sawa. Hatuwezi kutangaza injili barabarani wakati tuna uwezo wa kuimba na kuingia studio. Yeah.
Okay, na watu wategemee nini usiku wa leo kwenu?
Hawategemee mambo mazuri waliowakosa kwa kipindi kirefu.
Wategemee furaha.
Yeah.
Tuimbe wote, tuimbe wote jamani, ukumbi mzima. Seya wani pale sea. Tutoke mama wenye kusema sema sea, wabaki kinywa wazi mpenzi wangu sea. Hata mvua ikinyesha mpenzi wangu sea, lazima tutokele. Nataka nichague mpenzi, nataka nimchague Sea. Unaruhusu nimchague? Nimchague Sea? Haya, subiri mtafute.
Tuna sababu zaidi ya 1000 kukufanya wewe kuwa karibu na sisi, yani kiganjani mwako na dunia nzima. This is Cheni TV Online na jina langu ni Romy Jons. Bwana, natumaini umeenjoy sana katika usiku wa Vinky King pamoja na mwanae Papii Kocha. Ni show ambayo imekuwa kubwa sana, Barnaba katumbuiza pale, mavitu, yani vitu vingi kibao umeona, naitegemea umeenjoy sana bwana. This is Cheni TV Online. Asante kwa director wangu ambaye amesimama kunifanya mimi niweze kuonekana mbele ya kiganja chako leo, Adam Leo. Shout out to you man. Shout out to RJ Event Planners kwa kunivalisha kuanzia juu mpaka chini. Mimi ni Romy Jons na hii ni Cheni TV Online. Don't forget to subscribe, stay tuned with that, keep in touch. Hello.